Story ingine manze, kuna nikiwa mi ni mfan mkubwa sana wa Mkuru hapo hivyo Abel Mutua, na tukishift gear kidogo tutoke
Mm. Sidhani kuna mtu asikizagi Mkuru.
kuna watu bado hawajamdiscover, so you need to
Please, you need to.
Nani amjui?
Eh.
you need to. Kuna watu wengi bado hawajamdiscover but you need to. So nikiwatch pale Mkuru pale kuna episode ilikuwa inajiita Stranded in Qatar, na ilikuwa how Kenyans are abandoned in Qatar.
Mm. Yeah. Mm.
Akimalizia pale kuna point ya maana sana alitoa, na ningependa tusikize na nyinyi mniambie nyinyi mnafikiriaje.
Mm.
Na imagine si ngumu, investors wako hapa, wako willing kukuja ku set up mabiashara kalikali hapa zenye zita employ wase wetu hapa, wa make a decent living in their country. But no, kuna watu hapo ndani wanaitisha investors millions of dollars ndio investors wakuje wa set up hapa. Yani wewe unataka ku set up kitu, unaambiwa okay, sawa, ile pesa unahitaji ku set up uko nayo, good. Sasa on top of hiyo niongeze milioni kadhaa za kulambisha mabosi. Yeah, lazima mabosi walambe. Na hawa se ni wa Adama, ni wa nini design, usipowapatia hiyo afadhali usi set up. Yani ushaiona corruption nyingine, yani ni noma mpaka afadhali watu wako wadedi. Najua unakaa kutusaidia lakini lazima tulambe, na kama hatulambi afadhali watu wetu wadedi.
Si hadi hapo hivyo.
Mm.
So acha niwaeleze context ya hiyo video.
Mhm.
So Mkuru alikuwa anaongelelea venye mambo ya working abroad.
Mm.
So yeye kwa suggestion yake ni which is very possible that our country iko capable of ku create jobs badala ya watu.
Mm.
Kuna watu wengi sasa ukiuliza anybody, yani pale high school ukisikia mtu akimaliza shule anaenda abroad, hiyo inakuanga flex mbaya.
Mm. Ajabu.
But alikuwa na suggest what if government yetu i create employment badala ya watu kwenda huko hivyo nchi za nje.
Mm.
Na ndio alikuwa na ndio umesikia hapo hivyo akisema sorry guys, akasuggest hapo hivyo badala ya wasee kuenda nje, our government yetu inaweza create opportunities.
Mm.
So hadi hapo hivyo nyinyi mnaonaje? Nyinyi mnapenda kukaa country yenyu hivyo sana ama mnaweza penda kwenda kuexplore huko nje kufanya job huko hivyo?
During these tough times, sidhani kuna mtu haezi taka kwenda nje ya nchi yake, especially Kenya saa hii venye iko. Economy ni tough. Kila mtu analia hiyo issue. Kama juzi juzi ama ni jana tumekuwa tukienda airport na ule jamaa, huo jamaa Uber. Huo jamaa Uber alisound ni kama ako in disbelief venye alisema after ame lose job yake akaingia kwa Uber, anatakaga tu kutoka hii Kenya. Venye ulimuona anakaa jamaa jamaa alikuwa anafanya kazi poa sana.
Ako tu sawa.
So ukiona mtu kwa ame
Hope na hii country.
lose hope na hii country, sasa ule mwananchi wa kawaida, ule wa chini, lazima tu atake kuni exactly.
Lazima kuna kitu. Na alikuwa a bit older pia. So
So lazima atake tu kutoka hii Kenya. Juu hata mimi saa hii mtu akini offer hiyo chance ya kutoka, naenda mbio sana.
Unaenda. So wewe unaweza kuwa na interest ya kwenda kufanya kazi abroad?
Mi personally nimekuwa na hiyo interest ya kuenda kuexplore nje.
Mm.
As in, pia nimeinteract na wase wengine. Kuna mabeshte zangu wengine wako nje na nimeinteract nao na wako na juu hii country yetu unaweza kuwa umefanya kitu kama mimi personally, mi nimefanya electrical, lakini sasa utapata lazima ukuwe na connections, lazima ukuwe na nini ndo upate hiyo kazi.
Mm.
Na huko nje kuna opportunity.
Na huko nje kuna opportunities zingine mingi wase husemanga shida tu ni hiyo kutoka kupata hiyo visa na nini, hizo connection pia za kwenda nje.
Eh, eh,
Lakini personally nikapata tu hiyo nini juu pia ukienda huko nje kuna vitu zingine unaenda kulearn,
Ni ukweli.
eh.
utalearn at least ubring back, ugain more more than yenye ulitoka nao huku.
Utagain more more than ulitoka nayo huko. Mm.
Unaweza angalia pia nini yao venye iko hizo maculture manini, Upate experience pia poa poa.
Eh. Mm.
Yes, hatusemi ati Kenya it's a bad place, yani compared kwa hizo nini zingine za East Africa ama Africa, see, we are the best in terms of education, but kuna wenyewe wametushinda.
Eh. Exactly.
Sema upate chance ya kwenda Canada, upate chance ya kwenda nini, utalearn more.
Mm. Mm.
Juu bado nini yetu ijafika hapo in terms of technology, ijafika hapo penye hawa wasee wako.
Eh. Tujafika hapo.
So mi personally, mi naonanga kwenda nje it's something that is nice na unaweza improve kuliko kukaa within.
Place moja.
Exactly.
Yeah.
So mi na support hiyo point out, ni point poa sana kama kuna kitu umelearn huku, but kenye nasema kungekuwa na opportunities huku, upate mtu akienda nje ni kugain tu experience kidogo and then unarudi kwa kuinvest kwa your country.
Mm. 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 Kwa country yako ya.
But so our politicians wamefanya imekuwa so hard kurudi kuinvest in our country.
Mm.
Na ndio tukimalizia hii video tutasikia Mkuru amesemaje hapo hivyo.
Eh. Mhm.
Najua unakam kutusaidia, lakini lazima tulambe, na kama hatulambi afadhali watu wetu wadedi. Hamkuona mazee mjamaa aliona wase wa Turkana wana, ilikuwa ni Turkana ama ni kaunti gani? Wana struggle na maji. Imagine alikuwa so touched. He's an American if I'm not wrong. Alikuwa so touched akaload drillers akuje achimbe boreholes for free. Na, like hii ni yani imemtouch, akaweka hizo vitu kwa ship zikakuja mpaka coast. Pale coast akaambiwa, hizi zinaingia kufanya nini? Oh, unatuchimbia maji? Oh, maji inatuchachia huko juu. Oh, watu wanakufa na ukame, hawana maji. So umejitolea ukuje utuchimbie. Tabidi tukutax.
Hadi hapo hivyo mmesikia hapo hivyo. So ukifikiria some things zinakuanga very ridiculous.
Mm.
Kama imefika point that watu wanaweza tax watu wanakuja kufanya charity, the fact that huyu mtu already ameshatoa pesa yake kwa mfuko, ameona ni aje manze, acha tukamie through hawa wase wanaumia, and then mtu anafika kwa port, maybe anataka kudrop vitu zake akuje aanze shughuli watu wapate maji,
Mm. Wanaumia. Mm. Mm.
anataka kutaxiwa. Nyinyi mnaonaje hiyo story? Do you think government yetu ina need change in general yote?
Mi personally na feel sisi venye sahii unajua tunaelekea pia nini ya elections.
Mm.
I feel like sisi kama mayouth tuko na more power kutoa awase na kuweka ile system yenye si tunadai, 'cause hii system yenye iko sahii, like people are greedy, like
Mm.
Very.
very greedy. Uko na do, uko in terms of million, we ni millionaire, tunakuita millionaire, we uko na billions, lakini bado you still want more. Sa ka hii story mbona utax huyo mse anakam kufanya charity?
Charity.
Charity ni kitu ya kutax mse amejitolea pesa yake kwa mfuko atuletee something yenye inaweza to help, but we unaona ile niko nao bado hapa lazima nikulie,
Mm. Mm.
Bado
like it's not enough. I feel like hii tukienda hii 2027, people you need to use brains.
Eh.
Yani si ati unapigia msee in terms of kabila ama nini, ama unamjua,
ama unamjua ama unaona anakaa poa.
like tunafaa tu tutumie akili tuseme huyu msee tukimuingiza hapa in the next 5 years, in the next 2 ama 3 years, nini atakuwa amebring, na kaa atakuwa amebring hiyo change, tunaweza muimpeach, tunaweza mtoa.
Mm. Mm. Mm.
Lazima kukuwe na it was very
Like
Eh.
possible kuimpeach mtu, we
yeah,
Eh, wajua kuna consequence.
kusema tu.
ukifa
Including our president mwenye atakuwa hiyo time.
Mm.
Hata now tukiona system haiwork, lazima kuna venye hata president anaweza impeachiwa because laws ziko, na ni the same thing na hii kitu yenye hii kitu president alikuwa amepromise Harambee Stars.
Mm. Mm.
In my opinion, the billion shillings yenye Harambee Stars walikuwa wamepromisiwa, ile 400 million na ya president 600 million, hiyo pesa kuna some ways zinaweza saidia more people kuliko kusaidia hawa watu kidogo.
Mm. Mm. Sana. Mm.
Na I guess hii kitu imekuwa ikiendelea for so long mpaka tunaonanga everything ni normal, but kitu poa ni mayouth wa sahii wanaanza kurealize na watu wako more exposed, na ni vizuri sahii watu wameanza kuitisha change.
Kabisa.
Ama unaonaje Go?
Mimi ndaeko tu kenye Oti amesema.
Venye ikifika 2027 itabidi sisi kama vijana tumerise to action.
To make a change.
Wazazi tuwa educate venye mambo inafaa inaenda. Unajua kuna wazazi wengine wako stuck in the 90s huko.
Ni ukweli.
Hadi wanasema, "Ah, mimi unajua Moi Kenya alifanya ndio naona huyu jamaa anafanya. Twendeni tu na huyu." Haifai kuwa hivyo. So 2027 we need change, na hiyo change itatoka kwa sisi.
Ni ukweli manze. So tukinika part kadogo, acha tumalizie and then we conclude.
Lazima tukutax, but ni charity. Yeah. Tabidi. Mzungu akasema msishukishe hiyo meli, ikirudi wacha irudi nazo. Kampani nyingine pia nasikia ilikuwa inakam kuset up hapa. Hii ni word on the street. Mtu akaitisha, was it 10 million? $10 million. Ah. Hiyo company ikaenda ikaset up Ethiopia. So you'd rather frustrate process yote ya kumake country yako industrialized ndio usukume watoto wa watu waende majuu.
Yeah, so hapo hivyo Mkuru alikuwa ana champion sana for ku create opportunities in our country rather than kupeleka hiyo experience yote place ingine, because most of the Gen Zs wamesomeshwa na the free education ile ya Kibaki, na watu wako very learned, watu walipata opportunities hadi interior places, watu waliget kusoma for free. So what if manze to utilize kenye mayouth wamejifunza hiyo time yote na tuilete hapa hivi?
Manze.
So na ukisikia kitu kama hiyo ni ridiculous sana. Kama na ukiona huyo mwenye aliitisha hiyo $10 million, inamaanisha kama aliitisha hiyo pesa ni juu aliona ni a very promising company, na the fact that aliwafukuza inamaanisha alinyima all millions of youth opportunities ya ku work in their country na ya kuendeleza family zao, ama ni aje manze?
Sana. Sana.
So yeah.
Juu mi najua friend mwenye ako na skills za building hizo mambo, hawa ndo wanajua, but jamani expert manze, na ni youth, alikuwa Qatar, na jamaa alikuwa very very influential huko hiyo pande. Yani jamaa alikuwa yeye, hata yeye ndo alikuwa anafunza majamaa huko, but then kukaenda kukawa na ma issues za payments na nini, and he lost his job, akarudi Kenya. Sahii ako he's doing nothing. So unaona oje hiyo investment ingekuwa huku
Na hiyo ni just one of the many stories.
Juu kuna kadhaa.
Manze.
Hiyo investment ingekuwa huku, ni mayouth wangapi? Huo ni mmoja wao. Ni mayouth wangapi wangekuwa na mboka saa hii?
Hata hiyo imenikumbusha before to turn on camera, Oti alikuwa anasema kitu fulani that best yake ako willing kuvotia a governor just because huo ni footballer huo rafiki ya Oti, just because kuna kuwaga na Governors Cup kila mwaka, na kuna wanapata opportunity do kidogo obvious hapo kuna prize inashindwa. But what if tuanze kufikiria in bigger ways kuliko kujifikiria we mwenyewe?
Exactly.
Because football na kuna time fulani nilikuwa naambia go hapa hivi, kwa kila shule yenye anybody ameenda, kila mtu anatokanga akisema kulikuwa na star na kulikuwa na jamaa mnoma sana football, na wasee wote huenda wapi manze? Badala ya kuangalia hizi handouts kidogo kidogo tunapatanga, tunafaa kuanza kuangalia a broader nini, mtu ako na broader ideas, mtu mwenye ako willing kusaidia millions of youth badala ya ako ka team kenyu peke yake.
Yeah.
Na nyinyi wenye mnaenda kucheza, wenye washindi si wanatoka hapo hivyo the same venye walikuwa. What if kuna njia zingine nyingi kama kutengeneza clubs nzuri, kutengeneza, yani unapata kuna opportunities mingi za wasee kushowcase talent yao and what not. So yeah, I guess kama youth ilikuwa so sad kusikia mtu ako na thinking kama hiyo na ni youth kama sisi. Sahi by 2027 we need to start listening Ideas za mtu mwenye anataka kura pale, unasikiza ideas zake vizuri na zina make sense. Usiangalie ujamaa anaitwa nani, sijui ametoka ODM ama wapi.
Ametoka
Sa hiyo inafaa kuwa a thing of the past, eh? Yeah, so hiyo ndio take yangu kwa hiyo story. Yes, ama kama kuna kitu mtu anataka kuongezea maybe.
Mimi sidhani niko nayo.
Sijui. Yes, so kuna pale Kenyan Prince pale amebuy kwenye wajui kumekuwa na a very big fight between Flaqo na forex traders. So na Flaqo amekuwa very silent about hii kitu. I guess ameanswer tu watu wa forex kwa two interviews. But inaonekana watu wa forex wana go an extra mile kuprove point yao. Na hapo hapo jana ama ni juzi, Kenyan Prince ameenda akabuy Nissan Note. Nissan Note ni gari Flaqo pia alikuwa amenyang'anya girlfriend yake, ex girlfriend yake. So Kenyan Prince aliamua kubuy gari kuprove point fulani that akona do kuliko Flaqo. Do you think hizi vitu zenye watu wa forex wanafanya zinafanya forex ikuwe more believable ama watu wa draw away from hii kitu yenye inaitwa forex?
Mi najua watu wenye wanafanya forex legitimately na siwezi kuwa na, okay, kuna ma downside, lakini hiyo story ya Kenyan Prince na nini kuprove point yake, hiyo ina show, sitaki kusema immaturity.
Na pia na wanafanya na kascam fulani. Yes, the whole thing.
Exactly, lakini Flaqo venye ana react to them ni wiser juu jamaa amenyamaza, we fanya kenye utafanya. Mi nilitoa skit, wewe ukifeel ilikupinch sana, endelea kufa, yani hata ukitaka nunua limo. Mimi hiyo itawasha Flaqo, haiwezi, haitamwasha.
Ana point ya kuprove, to be honest.
Wewe take yako ni
So mimi na story ya forex siwezi dive into it sana juu I wouldn't say ati mimi si believer ama nini. Cause hii life una try like literally everything.
Una risk.
Una risk na forex pia ni risk. So if kuna msee anaweza taka kufanya hiyo forex, it's okay. Na Flaqo tumemuona since sijui kitambo anafanyanga skits nini nini, so hii imekuja ikapiss wase wa forex sana. So wanafanya ikae ni kama kuna something else underneath hii story ya forex. Si ati wanafanya forex solo, kuna kitu yani maybe wanaficha, maybe msee ako sponsored by someone ama nini kitu kaa hiyo. Si nini hii nini Sammy Boy, kuna ma incidents zake zimetokea in the past mingi, story na anauzia watu bots fake nini vitu kama hizo. So inafanya wasee hata pia like mimi niko tu in disbelief na forex. Mi hiyo ni take yangu, mi siwezi jua msee mwingine iko aje. Kama yeye ana believe forex is the way, so anaweza enda tu afanye mambo yake, though nasikianga ina taking time.
Ina take,
Forex si ati leo umefanya nini ati kesho ushaanza kupata hizo mabima manini nini hivyo, wanapea wasee pressure yenye si necessary, as in unafanya tu mayouth wakuwe frustrated bure.
it's not a get rich quick. Hiyo si necessary. Exactly. But Dante, Joba, nini yako ni?
Yeah. So I guess hiyo kuflaunt too much inafanya tu wasee inaacha kukaa believable sasa. Na venye mmesema, in other countries and in most countries including our country, kuna watu wanaifanya in a legit way, na hii kukuwa loud sana ndio hata in the first place inafanya watu wanashuku forex. Pale watu wa forex kwenda kuosha mikono na pombe nini, ni the same thing kenye politicians wetu wanafanya. Hiyo anybody mwenye atakuambia ame earn legit money, hakuna mtu mwenye anaweza flaunt pesa yake hivyo kama ni legit na kama ameiworkia hard.
Exactly. Yeah. Huwezi ona.
So hiyo kuprove point sana inafanya
Either unaibiana, Either unascam watu ama hiyo pesa unaiba.
Obviously, ama kuna mtu mwenye, kuna client unatry kuvuta, unatry kuscam mtu or something.
Ehe.
Yeah, so mi naona hivyo manze, imekuwa time poa sana na nyinyi hapa manze, nimeshukuru sana ku have hii conversation na nyinyi, ama mnasemaje?
Before hata to close, ndo tucheer up mood kiasi, kuna nini fulani niliona ya Flaqo akisema time yake ya kwanza kukuja kuishi na relative. Hiyo story ikanikumbusha mi niliishi na relative mahali. Si hata relative, niliishi na sister yangu, nimeishi na kazini yangu fulani, na wacha niwaambie, experience ilikuwa crazy. Ilikuwa crazy juu mi nilikuwa naishi na sizi yangu na alikuwa amemarika na jamaa fulani mfedule kama fucking, na huyo jamaa alikuwa mchoyo kama sijui ni mnyama mgani alikuwa mchoyo, fisi.
Fisi, nadhani fisi
Fisi, yeah, fisi.
Wah, ule hata ako beyond fisi.
ndio mchoyo. Ehe.
Ule jamaa alikuwa mchoyo kitu hiko.
Sorry.
So huyu jamaa alifanyaga nikachukia mkate ya juu, hii ya juu kabisa. Nilikuwa naendaga chuo naamkaga, sasa mi ndio nilikuwa naamkaga mbele ya kila msee. So nilikuwa naamka, nashika, nachukua mkate. Alafu jamaa, unajua tulikuwa tunaishi kwa nyumba yenye ni ka bedsitter tu, so kate niko pale. Jamaa anatoka kate kakichwa hivi mahali hapo kwa kati. Alafu anasema, ananiangalia, alafu anarudi ndani, nasikia akiambia wife yake, ambia huyo mtoto asishike mkate ya juu. Surely, surely, surely.
Mtu mzima.
Kuishi na msee inakuanga very hard.
Wow, huyo jamaa alinikatia kitu hiko, alafu ikakuwaga hivyo. Jamaa alikuwa very, sijui very selfish, very selfish man.
So trauma yako ya mkate ulitoa wapi?
Trauma yangu ya mkate, mi hata joba tukibaigi mkate na yeye na tukiidishi namwambia gasi hii ya juu sitaki, sitaki hiyo ya juu.
Asi hataki yeye juu. So ilitoka hapo hivyo.
Hiyo ilitoka hapo.
Kubaadhi kuishi na msee inakuanga very interesting. Mimi kwa adult life yangu nimeishi na wasee kadhaa na pia nikiwa mtoi. So mimi experience yangu ya kwanza ya kuishi na mtu nikasema, sitawahi toka home juu mimi nilikuwa naishi na my grandparents. So most of the time nilikuwa naenda kukaa na auntie zangu nini. So ili time fulani hii kitu nilifind so petty na inanichekeshanga sana nikifikiria.
Ehe.
Nimekaa naye pale so mimi unajua ni mtoi uko, nilikuwa around 6, class 6. Yeah, so mimi niko pale niko mambo yangu tu, nika whistle. Unajua mimi niko
Ah!
nasikia mtu ameniita kando. Hiyo ilikuwa so petty, anaita kando. Tusiwe whistle kwangu. Nasikia ni kama umenikosea heshima. Jamani, kuwavaa kutoka lini ya kwako? Na I was so innocent mazee, mimi niko mambo yangu. So I guess after hapo hivyo nika feel so, nikaanza kufeel ni kama siko welcome hapa. Juu anything nafanya, hata TV naweza sema nilikuwa na watch na volume 2. Yaani ni ile una watch TV lakini masikio yako iko hivi.
Yaani una struggle kusikia.
Ukisikia mlango ya bedroom imefunguliwa, tena unapunguza hiyo volume 2.
Unaenda wapi?
Ende hata zero.
Ai, ai.
By the way, kuishi na inakuanga, kuna kuanga na ile kitu ya ukiishi na msee, wewe unaweza kuwa uko so excited manze, siku yako imekuwa poa. Lakini juu the fact that uko kwa huyu msee, ukisikia amefungua mlango manze, uko pale una enjoy, uone mood yake imechange, automatically pia lazima mood yako iende chini. Juu ile nyumba ni yake, unafurahia nini na una ni nini inakufurahisha?
Lazima.
Na yeye
Uko kwa
Na ni
afurahi.
wenyewe unafurahia furahia ni nini inakufurahisha hivyo sana kwa wenyewe?
nyumba yake, unafurahia furahia nini wewe?
So by the way umenipeleka nyuma sana. Ni kitu interesting sana kusikia. Haikuangi rahisi yenyewe kuishi kwa ni inakuanga, sijui kama uti uko na experience yako ya
Haikuwagi easy. So ukiona msee amemanage, hey, please mpatie respect. Tote uko na hiyo?
Mi nimekaa kaa na anti yangu. Kwanza nimeishi Port, tulikuwa naishi at the river, lakini nimekaa Portland Village sana sana kwa anti yangu most of the times, but sijaipata hiyo nini
Hiyo ni weird
Ah.
kitu weird yenye inaweza fanya.
Eh.
Yaani nikikumbuka hii nao ni trauma kwangu.
ina
Hii sitaki kuguza hiyo mkate ya juu. Hiyo ndo nini ya hii podcast, trauma ya mkate.
Ah, eh.
Hiyo jina ni kali.
Trauma ya mkate.
Trauma ya mkate manze.
Yeah, so manze, nimeenjoy company yenyu sana manze, nashukuru sana kwa kutujoin mgeni wetu manze, na hopefully hata tujoin kwa more episode ama ni aje manze.
Manze imekuwa best. Mtamuonaona. Atakuwa frequent host.
Nakuwa frequent natokea tokea.
Manze, tukianza wiki manze, tunasema shukran sana kwa kutune in na kutupea time yenyu tena. Until next time, RawRoa Podcast.
Yeah, this not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando Joburg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mimi na we so turoroe kabisa. RawRoa.